Inatufundisha, niliposoma hiki kitabu cha Nehemia na Ezra, Biblia inasema hivi, sisi hatukujishughulisha na hao watu waliokuwa na wivu na wanaotufanyia figisu ili mambo yasiendelee. Sisi tuliendelea kutazama kitu Mungu alichotusemesha. Kwa mkono mmoja tuliijenga nyumba ya Bwana na kwa mkono mwingine tulishika silaha. Maana yake ni nini? Usihangaike na watu wanaofuatilia maisha yako na kukatisha tamaa. Hangaika na ndoto ulio nayo, hangaika na vision ulio nayo. Usisimamishe gari unaanza kushughulika na watu wanaosema sema na wewe kwenye vikao. Acha waendelee na vikao vyao, wewe endelea na ndoto yako. Ndoto itazungumza, itawanyamazisha kimya. Walisema tuone atafika na wapi, wanashangaa unazidi kuinuka. Tuone atafika na wapi, wanazidi kuinuka. Vikao vyao ndivyo vinavyozidi kufifia. Tunapata shida sana unapoona watu wanakusengenya na wewe unageuka, unavaa sura yao, unaanza kusengenyana nao, unapoteza muda. Safari ina muda wake, safari na mambo ya muhimu. Shughulika na ndoto iliyokuleta Geita, shughulika na kitu kilichokuleta Geita. Fanya vision yako, acha wazungumze, wewe tekeleza kitu cha Bwana. Timotheo akaambiwa na Paulo, timiza huduma yako, vumilia mabaya, usiwasikilize wanaosema, wewe yavumilie tu, watazungumza, watazungumza. Focus onto your vision. Umeitwa kutumika, angalia utumishi, usiangalie maneno yao. Ni kweli yanakuja, ni kweli yanaumiza, wewe vumilia, have a passion. Ndoto zako zitazungumza, watanyamaza kimya. Napenda sana huu mstari. Akamwambia hivi, vumilia mabaya, timiza utumishi wako. Maana yake nini? Huwezi kuzuia watu wasizungumze kibaya juu yako, kwa sababu huwezi kuwaridhisha wanadamu. Ukivaa wigi unajidai, ukinyoa kipara umefuria. Ufanye nini ili warizike? Sasa ufanye nini ili umpendezeshe mwanadamu anayekuzunguka? Kwa hiyo kumbe kitu cha msingi, vumilia mabaya, timiza huduma yako. Umeitwa kufanya nini hapo ofisini? Focus onto the vision. Bosi ataona matokeo, matokeo yataongea, watanyamaza kimya. Eti unasimamisha gari, unamwambia dereva wako simamisha gari, alafu unaanza kujifunga kibwebwe, unajibizana nao, unajibizana nao, unapoteza muda. Wewe ndio unajua kwa nini umekuja kuimba kwaya. Kwa sababu hiyo wewe endelea kukomaa na utumishi, acha waweke vikao, waweke vikao, waweke vikao. Wakimaliza wanakuta ulikuwa Usagara umefika Mwanza, ulikuwa Mwanza umefika Musoma. Wenyewe wanaendelea kuongea, wewe unaendelea mbele. Lakini ukirudi kuanza kujibizana nao unachelewa. Kila safari ina muda wake. Anasema sasa namiminwa, muda wangu wa kufariki umekwisha, nimevipiga vita vilivyo vizuri, safari nimeimaliza, imani nimeilinda. Manake safari na mwisho. Unisikilize, usijisahau. Haujaja hapa duniani kufikiri tu unaishi siku zote. Muda wowote yule mwenye uhai anakuchukua. Safari hiyo ina mwisho. Endelea kutengeneza vision ya watoto wako. Kesho, kesho kutwa Bwana anakuchukua, utawaacha kwenye hali gani? Huo muda wa kubishana na watu, wa kujibizana na watu unautoa wapi? Wewe timiza huduma yako. Andaa mazingira ya watoto wako, andaa mazingira yako ya kiroho. Muda wote Yesu atakapokuchukua anakukuta uko tayari. Sasa Yesu anakuja kukuchukua, anakuta umevaa na likibwebwe, umejaza maneno ya watu moyoni. Huo muda unautoa wapi? Huwezi kumpendezesha mwanadamu hata siku moja, huwezi. Fanya kile Mungu amekuita, mheshimu kila mtu, shughulika na mambo yako. Kanisa hili bado halijaisha, tunataka liishe. Nyumba yako bado haijaisha, tunataka iishe. Watoto hawajafika unakotaka wafike. Huo muda wa kudili na mambo ya nonsense yasiyo na maana unautoa wapi? Timiza ndoto yako, vumilia mabaya. Kuvumilia mabaya maana yake yatakuja, yatakuumiza, lakini vumilia, songa mbele.